Sasa nafikiri kumekuwa na maswali mengi sana, watu wanajiuliza. Juzi kati hapa kuna video ambayo alituwekea Zari mwenyewe, na pia watu wakawa wanadai ni mazoezi ambayo anayafanya Zari kwa ajili ya harusi ambayo amepanga yeye kuolewa na jamaa anajulikana kama King Bae. Kukawa na maswali mengi sana, ni kweli ni mazoezi ya harusi au vipi? Na unajua Zari amekuwa kidogo akituwekea mafumbo hivi. Watu wanajiuliza kinafuata nini, na sijui kwa nini ilionekana ni mazoezi kwa ajili ya harusi yake yeye pamoja na King Bae ambaye amekuwa akimposti mara kadhaa. Bwana. Lakini pia kuna watu wakawa wanadai kwamba anamwamsha kidogo Diamond Platnumz alikolala, kwamba ajue bidada kama atazembea yeye anakwenda kupata harusi bwana, kwa sababu yeye bado anaendelea kuprove kwamba ni single boy au vipi. Sasa kumekuwa na vitu vingi sana watu wanajiuliza. Unajua Zari ana mambo mengi sana. Mwisho wa siku jibu ambalo tumekuja kulipata kwamba ile video ambayo Zari aliiposti akifanya mazoezi na ilikuwa ni catwalks, nafikiri unaelewa watu ambao huaga wanafuatilia vitu vya catwalks wanaelewa jinsi ambavyo wanakuwa wanatembea, kujishaua nini, madoido mengi. Sasa ukimfuatilia Zari na ile gauni ambayo alikuwa ameivaa ni kama nguo fulani za kulalia, lakini iko laini fulani kama shela. Sasa watu wakaona kabisa tayari muda wa kuchukua jiko umefika. Yaani Zari anafanya mazoezi kwa ajili ya ndoa na anajipanga kuolewa na King Bae wake, na hii ilikuwa ni pigo ama kumwamsha Diamond Platnumz huko aliko, kujua kwamba huku tayari mambo yanakuiva. Kumbe bwana bidada alikuwa anafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kwenye sherehe. Kuna sherehe Zari alikuwa amealikwa, and pia nadhani baadaye amekuja kutupostia akiwa na begi lake nzuri na anaelekea huko. Sasa kuna wale ambao walikuwa wanaamini bidada anakwenda kuolewa. Zilikuwa nadhani pia ilikuwa ni alert kwa mama Dangote mwenyewe ambaye mara kadhaa Zari alisema amekuwa akimshauri aweze kurudiana na Diamond Platnumz wajenge maisha. Nafikiri alishtuka kwa sababu maneno ambayo alikuwa ameyaweka Zari pale, kiukweli kila mtu aliamini haya ni mazoezi ya ndoa, na bidada ukijumlisha pia na umri wake ambavyo umeenda, basi ameamua kufanya mazoezi ili aweze tu kuolewa, kuachana na hizi ngendembwe zingine ambazo amekuwa akizifanya. Ameona hapa ndoa ni jambo la muhimu bwana. Kwa hiyo watu wakawa wanaamini kabisa mchele unaliwa thuni au vipi, lakini ni tofauti na ambavyo sisi tulikuwa tunafikiria. Bidada bwana alikuwa anafanya mazoezi jinsi ya kuingia pale kwenye red carpet au vipi. Kuna kuwaga na red carpet, afu sasa pale lazima uwe na namna nzuri za kuingia. Nafikiri ni birthday party hivi kama nitakuwa sikosei, ambayo alikuwa amealikwa, ama ni ilikuwa ni siku ya kuvalishana pete hivi ya rafiki yake moja kati ya hizi. Sasa alikuwa amealikwa bidada kwenda huko, lakini haikuwa hivi ambavyo watu walikuwa wanafikiria eti ni mambo ya harusi. Nimeona pia watu wakaanza kumattack Diamond kwamba umezembea mpaka jamaa King Bae anaoa anachukua jiko. Watu wakasema sijui Diamond Platnumz amka huko uliko, dada anaolewa na vitu kama hivyo. Lakini pia madongo yanaendaga mbali, unajua. Kuna watu walianza mpaka kumshambulia Tanasha kwamba umemfanya bidada apaniki mpaka aamue kufunga harusi baada ya wewe kuja Tanzania. Lakini yote kwa yote hawa ni Watanzania tu, na mitandao ina nguvu sana kwa wasanii. Mtazamaji amini, yani huwa hawachukulii kwamba huyu ni shabiki ndo kaongea hivi, huwa wanaamini kila neno lina chanzo. Lakini pia wengine huwa wanaamini kwamba ukiongea kitu umetumwa, yani ukiongea kitu, mfano kuna kauli unaweza kaongea Zari akajua huyu maybe katumwa na Diamond Platnumz. Kuna kauli unaweza kaongea lakini pia Tanasha akajua huyu katumwa labda na Zari ama na Diamond Platnumz. Sasa huwa wanazichukulia attention kubwa sana kwa sababu hawaelewi yupi ni yupi, na hii nadhani ilipelekea Zari mwenyewe sasa kutuonyesha ile video na kutupa majibu. Sasa watu wakaanza kuzusha kwamba ndoa imefika na vitu kama hivyo hapo, ndoa na nini. So zilikuwa ni taarifa zinahusiana na Zari kuolewa, na pia nimeona kama ilimshtua hivi Mama Dangote. Kuna picha aliposti kwa situation fulani hivi, watu wakaamini kwamba huenda ndoa inakuja, lakini haikuwa hivyo na ilikuwa haihusishi kabisa swala la ndoa kati ya Zari mwenyewe, lakini pia na huyu King Bae wake ambaye wanamsema. Nafikiri kwake Zari bado sana muda wa kuamua kufunga ndoa, bado yupo yupo kama ambavyo wataalamu wa mambo wanasemaga au vipi. Nafikiri bado yupo yupo anajivuta Suni tu tutaona ndoa kama atataka, lakini yeye bado yupo yupo, licha kwamba tunaona umri umeenda, ila ukimtizama ni kama mtoto mdogo, yani ni cute bado, cute baby au vipi bwana, ma beautiful wenyewe mnajiitaga. So Zari bado yupo hivyo, ni kigori. Tuendelee tu kumwombea maisha marefu kwa sababu we never know nini kitatokea. Naitwa Samba, ni Gospel Unlock, hadi time nyingine.